Nikuhagi kidogo, nimekutamani.
Hagi ya nini wewe kazini wewe?
Kuna nini hapa inaendelea?
Wewe ndio habari kauzwa hapa mtaani, ushanielewa? Wengi wanakuita wewe ndio gazeti la mtaani.
Mzee unakosea, sema best reporter.
Jack ametakata. Si yule Jack unayemjua yule mvuvi.
Sema mwenyewe.
Lakini cha kushangaza, anifukuza.
I'm the CID, I'm the CIA, I'm the FBI in this village.
Sawa.
Tabia kako kakuambukiza mimba wasichana wa watu leo ndo mwisho.
Mzee uko kaa chini.
Jack nimemweka hapa. Nitakalosema mimi kwake Sawile atalifanya tu.
Au sio?
Nikilala naota kama unaniita.
Waambiwa simba mwenda pole ndiye mla nyama.
Mimi ndio Subira bwana. Mimi ni gwiji. Ha? Baby Jack, I'm coming. Yani nakuja sasa.
Oh dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia.
Wa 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 wa. Wa. Ha. Hey.
Amfurahi
Ha? Mimi hata sijaamini. Yaani mimi hivi sasa hivi nitaanza kuitwa baba.
Kwa nini? Ah?
Ha?
Utaitwa baba.
Ha? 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 Ha. Sijui nimchagulie jina gani vile.
Chagua wewe maana wewe ndo baba.
Tatiana.
Wow, hey, ina sound poa.
Bas, hiyo ndio tutatumia sasa.
Mi nilikuwa nafikiria tumuite Nadia.
Nadia.
Eh.
Nadia, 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 Nadia. Sawa.
Tumuite Nadia?
Sawa pia.
Tusimuite Tatiana.
Tatiana ama Nadia. Lakini itabidi sasa tufanye kama bet.
Aha.
Yule ambaye atashinda haya.
Ah, ikuwe bet tena.
Wachukuliaje? Hii haikuwa kazi rahisi, hii haikuwa kazi rahisi, kwa kazi ngumu. Na kama nimefaulu hivi basi.
Ah, aha. Ni sawa. Ataitwa Tatiana.
Tatiana.
Eh.
Haya. Sawa.
Hii itakuwa poa sana, si ndio?
Sawa, sawa.
Yeah.
Ah, kama hapa nimefaulu, ni basi.
Haikuwa kazi rahisi kivipi?
Haikuwa kazi rahisi.
Ah.
Wewe chukuliaje? Eh?
Sina la kusema.
Eh?
Ah, sina la kusema.
Hello? Ha? Kidogo. Hello. Subira.
Hello mpenzi.
Nani? Subira, wanipigia simu ya nini wewe saizi?
Ati kwa nini nimekupigia simu? Hivi mimi sifai kukupigia simu?
Ha? Sikiza, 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 sikiza. Nisikize. Sitaki unipigie simu muda kama huu, sitaki.
Mimi nitakupigia manake wewe ni mume wangu. Na nina haki ya kukupigia manake mimi ni mkeo na nitaendelea kuwa mkeo bado. Hakuna mahali tuliandikishana ati mimi na yeye tumeachana, Jackson.
Nini? Na nimeshakwambia. Sipendi, sipendi, sipendi.
No. Nisikilize. Mimi ndo Subira. Na mimi ni mkeo, kufa kuzikana. Hii dunia igeuke ipinduke, ni mimi na wewe. Upo.
Ah.
Nataka tuonane. Nina mazungumzo marefu na wewe.
Wapi?
Tupatane kituo cha reli cha zamani. Utanipata hapo. Sitaki maswali, Jackson. Please.
Subira. Subira.
Jack. Nani ambaye anakusumbua kwa simu? Ni nani? Huyu ambaye anakusumbua kwenye hii simu nani? Jack.
Subira.
Sema Jackson.
Sasa umenitia nini huko?
Wow. Nilikuwa nafikiria hutakuja.
Sababu?
Jackson.
Hebu nielezee ulichoniitia Subira, nini?
Wewe unajua kwamba wewe ni mpenzi wangu. Na hakuna lolote wala chochote laweza futa hilo.
Subira, shairi lako mimi limenichokesha. Kila saa tu mapenzi, mapenzi, mapenzi. Umeniitia kitu gani hapa?
Jackson. Hivyo hujui kama mimi ni mkeo? Umesahau hilo? Na kwa taarifa yako acha nikwambie. Lile fridge nalitaka. Tena nalitaka bila hela, nalitaka bure, unipatie ile fridge.
Lakini unataka kuelezwa mambo mara ngapi?
Mimi sitaki kujua.
Pale vile vitu ni vya biashara na kila ikitoka ni lazima kuwe na pesa. Pesa nitatoa wapi?
Pesa utatoa kwenye ulitoa za kununua zile vitu. Umesikia? Alafu isitoshe, kuanzia saa hii wewe ni mume wangu, babake Brighton. Lazima uwe wangu na lazima ufanye kile ninachokitaka.
Hebu ngoja.
Na lazima tuishi pamoja kama mume na mke, upende ukatae.
Subira, sikiza. Mapenzi jambo la kwanza hayalazimishwi. Alafu mimi na wewe sioni kama tutaishi pamoja.
Nikwambie kitu kimoja, mapenzi hayalazimishwi baba kwengine Jackson, lakini kwa Subira mapenzi hulazimishwa, na utanipenda utake usitake.
Nini?
Na kwa taarifa yako Jackson, kitu kimoja kama hujatambua, najua kila kitu kuhusu wewe na yule cheupe chako. Umesikia? Na nadhani hukuwahi muelezea kuwa mimi ni nani. Hukumuelezea kuhusu Subira. Yeye hamjui Subira ni nani, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, utarudiana na mimi na utanipa friji ama la. Na kama hautofanya hivyo Jackson, mimi mwenyewe Subira nitamtafuta na nitamwelezea kila kitu kuhusu mimi na wewe, na nitamwambia kuwa mimi ndo mke halali wako Jackson. Sasa iweke kichwani kwako. Don't worry baby, I got you.
Mamako tangu alipokuja hapa tumekuwa tukimshughulikia, na katika kushughulikia kwetu kuna vipimo ambavyo tumefanya, na katika kuchunguza kwetu tumegundua kwamba mamako shida ambayo inamsumbua ni stroke, na hiyo stroke huwa inakuja kama complication ya shinikizo la damu, ambapo hiyo huwa inachukua muda kidogo kupona, japo inachukua muda kupona, lakini yani kuko na vile tutaweza kufanya, tutajikaza kadri ya uwezo wetu kuanzia sasa na kuendelea, vile ambao atakuwa sio kama vile ilikuwa kule nyuma, maana kwa sasa ule upande wake wa kulia umepooza. Kwa hivyo kuanzia sasa mpaka ile wakati mtakapoenda naye nyumbani, atakuwa kuna shughuli ambayo hawezi kujifanyia mwenyewe, kama kutumia huo mkono wa kulia itakuwa ni ngumu, na huo mguu pia, maana hawezi tena kutumia kama vile vya nyuma.
Sikiza bwana Saidi. Mimi nimekuita hapa ni kwa sababu ya huyu ibilisi huyu.
Ibilisi yupi?
Huyu mmoja usubira huyu.
Ah, naongea kuhusu subira.
Ah, mimi amenichosha. Mambo yake amenichosha.
Mbona?
Sasa yeye kila time azii yuko hapa. Eh?
Unamaanisha anakuja hapa?
Tena isitoshe basi kuja hapa. Zaidi hapo. Yeye mambo yake mabaya ambayo aniudhi nayo mimi ni vitisho.
Vitisho tena.
Eh? Juzi amekuja hapa akaniita mahali. Ananiambia sikiza, mimi nataka turudiane tena. Sijui wewe nipatie friji nini? Bila hivyo mimi nitakuja kumwambia Abigail mimi ni mke wako wa kwanza. Vitisho gani hivyo niletea mimi?
Alafu unaona sasa. Ile namba uliyompa ule ulikosea sana.
Sasa sikiza, mimi nimekuita hapa, mimi najua wewe ni mtu wa busara, rafiki yangu wa dhati. Kinachonihusu mimi cha kuhusu wewe. Mimi kama ni wewe ungefanya namna gani?
Hapo ni kweli. Sasa mimi wacha nikupatie maoni kidogo. Kitu cha kwanza mwanzo ungemsitisha yeye kuja hapa kwanza.
Hapa.
Asiwe na mazoea ya kuja hapa kabisa, maanake hapa Abigail akija akijua ushaingia cha kike. Hapo utakuwa umeingia cha kike, atakuharibia kila kitu. Yaani ndio utakuwa shaharibu. Na yule akiharibu tu, akiona darusha nini ushadorora tena, mambo yake ni yale yale. Kwa hivyo wewe msitishe kabisa hapa, mwambie kama nikukutana na yeye ama wengine sio hapa.
Sikiza. Mimi kwa hilo nishamkomesha. Eh? Lakini shida kubwa yake sasa ni vile vitisho vyake. Mara nitakuja mwambia Abigail mimi ni mke wako wa kwanza, sijui nini. Sasa vitisho kama hivyo, mara ataka friji kwa lazima, nini hivyo?
Yaani atakuja kumwambia Abigail.
Ah. Wewe fikiria akija akimwambia hapa na wamjua tena Abigail itakuwaje?
Hapo mwanangu umejiweka kitanzi. Hicho ni kitanzi ndugu yangu. Hapo akikuvuta hivi lazima uende. Akikuvuta hivi lazima uende. Hicho ni kitanzi ndugu yangu.
Sasa itakuwaje akijua Abigail?
Kwisha. Kwisha.
Hivi Jack, uko poa kweli?
Mimi niko sawa.
Uko sawa? Unajua kwa ule muda ambao nimekaa na wewe Jack, nakujua vizuri. Nakujua vizuri sana. Ukiwa na raha mimi nakuelewa.
Ukiwa kuna mambo ambayo yanakutatiza pia naweza kujua.
B, niko sawa.
Okay. Na unataka mimi nikubali kuwa uko sawa? Kivipi sasa? Siku zote uko mchangamfu, mbona leo unakaa hivi? Lazima kuna jambo tu, niambie.
Haya. Leo tukiwa pale kazini, kuna mteja tumepishana pishana mdomo kidogo, tukuelewana.
Halafu kukaendaje?
Hiyo ndio imeniudhi.
Na labda kile ambacho alikuwa anahitaji kununua uliweza kumuuzia ama hapo ndipo shida ilitokezea?
Sasa hapo ndio sikuweza kumuuzia. Mimi niliondoka nikaenda ofisini nikamwachia Churchill.
Na sasa kama ulimwachia Churchill, aliweza kumuuzia ama kulienda vipi?
Ni confirm kwamba alimuuzia.
Ni sawa, lakini Jack, mimi ningekuomba jaribu sana kucontrol hasira yako. Jaribu sana, yani wakati una stress za kazi, ziache kule kule, unapokuja nyumbani tukue na amani. Mi sipendi kuona ukiwa na hali hii.
Sawa Bi, nimesikia, nitajaribu.
Jaribu sana Jack. Acha nikulete kinywaji, at least itakuchangamsha.
Sawa.
Sawa eh? Haya. Mi sitaki kuona hivi lakini eh.
Sasa unaona Tausi, mtu akiangalia mandhari huwa anaweza kuyadharau sana. Lakini hapa wakati mwingine huwa anakutana na wazungu. Tofauti tofauti. Unaona area hii huwa kuna paki yale magari ya watalii. Unajua mzungu huwa hapendi yani sehemu ambaye ina nini, penda sehemu ambayo zimekaa kitamaduni kama hivi. Ushaelewa? Ndio huwa zinavutia vutia.
Na nikuulize, huku kote ulikujuaje?
Naam. Tausi, hii unaona matembezi yangu mara nyingi, unajua saa nyingine kama niko na stress, mara nyingi huwa napenda kutembea tembea hizi sehemu sana sana. Si unaona hii sehemu vile imetulia?
Si pabaya, pazuri
Hakuna usumbufu.
kabisa.
Ndio maana nimeamua kuleta huku. Sababu
Hata chakula chao pia kizuri, nakipenda kweli.
ndio wazungu wanapenda huku. Chakula chao kingi unaona ni cha Kiswahili Swahili tamaduni. Oh. Unaona nimeamua kuleta hii sehemu.
Samani baba. Kwanza naomba uniwie radhi kama nitakuwa msumbufu katika hili. Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kukuambia kwamba unahitajika nyumbani. Tena unahitajika sana, kuna dharura imetokea.
Dharura gani hiyo?
Mama ni mgonjwa, anaumwa sana.
Karudi mate aliongea pembeni kidogo.
Ameanza kuumwa kutoka lini?
Baba, maswali hayo su utaenda muuliza? Ha? Ama ni utaenda ujue huko mbele? Sasa ukiniuliza hapa wakati mtu anaendelea kuumwa kule baba, hivi unaona hiyo ni sawa kweli?
Yaani nakuuliza hivi. Wewe bado hujawacha hayo majibu yako ya, si ndio?
Hapana baba, sio hivyo. Lakini wewe hata ukiangalia hapa, kile unachokifanya si sawa, si sahihi.
Oh. Kwa hivyo wewe ndio unajua kile ninachokifanya hapa sio sawa, si ndio? Sasa sikiza wewe Roger. Nafikiri wewe unanielewa vizuri sana. Tena sana. Usijaribu kabisa kunifuatilia maisha yangu. Na nishakukanya mimi.
Wewe ni mtoto wewe. Mimi ni babako. Mimi ndo nilokuzaa wewe. Umenielewa?
Lakini baba huko unaenda mbali. Mimi tu cha muhimu kilichonileta hapa ni kukupatia habari. Na habari hiyo mimi nimeshakupatia.
Ah, basi wewe nenda. Ah, nenda. Ondoka wewe nenda.
Unajua baba, wewe ulipata huyu mwanamke ndo anakuharibu,
Ndio nimekuambia hakuna cha baba hapa. Ati nini?
Sasa hii unafanya paka mama mwenyewe umuoni na maana yoyote.
Unamuita nini huyu? Unamuitaje? Huyu ni mamako, sio mwanamke. Tuache tuendelee na starehe zetu. Nenda kamuuguze mamako. Wewe si ni mwanamume kwa boma bana. Nenda bwana.
Baba ufanyi sawa lakini.
Sasa ndo nakwambia mimi sifanyi sawa. Wewe nenda kafanye sawa. Wewe si ni mwanamume kama mimi. Nenda sasa katawale boma hili. Ondoka bwana. Unaona?
Mambo haya mpaka lini?
Hii ni triki hii. Hii ni triki, hakuna kuumwa. Ni akili wanatumia ya mimi, wanataka nirudi nyumbani. Wameanza kuona nyumba kubwa sasa. Tuendelee kula.
Ni sawa, maisha haya mimi nishachoka. Mpaka lini hivi?
Mimi nilikwambia na huwa nakuimbia kila siku. Haya mambo wewe niachie mimi.
Hiki chakula sina maneno nacho tena. Maanake kila ninapotaka kukaa mimi na wewe mahali tukae tutulie, si mwanao si watoto wako, yaani ni
Kula baby bana, tafadhali kula. Wewe achana nao. Huu mzigo nilikwambia niachie mimi.
mpaka lini? Lakini
Kila siku naimba Tausi. Hii nafasi yangu mimi na wewe nilitafuta kwa muda mrefu.
sasa leo imekuwa mke wako anaumwa, kesho utambua mwanao, kesho kutwa utambua mjukuu, mpaka lini sasa hivi? Sina amani na wewe.
Lakini mwamuzi ni nani? Mwamuzi ni mimi. Mimi ndio mwamuzi. Wewe usiwe na wasiwasi bwana, na kila siku nakuimbia. Hii nafasi Tausi mimi nimeitafuta muda mrefu.
Nimechoka pia,
Kula baby.
nimechoka kweli, tena nimechoka kabisa.
Usichoke bwana.
Yaani nataka kukaa na mimi nikae free na wewe angalau ni enjoy kidogo, lakini kila siku leo, kesho mkewe, kesho kutwa mwanao, kesho kutwa sijui nani atakayekuja hapa.
Hawa ni mashetani. Wewe hata usijali. Niachie mimi.
Na kula twende, mimi hata sitaki tena.
Ha? Kula basi, kula za machungwa baby, kula.
Ni basi.
Kula baby. Hayo mambo nimekuambia wewe niachie mimi. Ushanielewa bwana? Mimi naongoza maneno kwa kila kitu. Niko in control mimi, umenielewa? Usifanye wasiwasi kabisa. Hakuna kitu cha nishinda pale. Ha? Please. Nakuomba tafadhali kula. Tausi. Please Tausi. Nakuomba kula. Kula.
Kula twende.
Tena hivi tayari umekasirika.
Sasa huyu mzee akiniambia mambo ya pesa saizi nitatoa wapi? 30,000 nitatoa wapi saizi? Hara? Hao watu wako na mchezo, wanafikiri pesa zinaokota huo.
Kush kush. Kush. Ah, mbona nasikia unge peke yako?
Kuna mambo inanisumbua akili.
Mambo gani tena?
Unajua jana usiku wakati nilikuwa nakula chakula, nilipata simu kutoka nyumbani Gatundu kwenyewe. Father in law ndio ananisumbua.
Ana nini tena?
Imagine ananiambia ati nimtafutia 30,000.
Eh? Ya nini?
30,000 mimi nitatoa wapi ya mahali? Na ndio ananiambia nisipopata hiyo pesa in 2 days time atakuja kunishukulia bibi na watoto. Hiyo ndio kitu inanitatiza kabisa.
Saa ya kutatizana nini we? Wasichana ni wengi, mimi niko. Stress ni ya nini?
Wewe unajua washa maneno mengi eh? Eh? Sasa mdosi akisikia hapa, akitoka hapa alafu asikie hiyo maneno, unafikiri mimi si nitarudishwa kwetu Gatundu?
Mdosi yuko ndani, acha wasiwasi. Mdosi yuko ndani.
Akitokelea hapa saizi, akitokelezea hapa saizi, unafikiri mimi nitapelekwa nyumbani?
Sasa najaribu kukusaidia nikupunguze stress, hutaki ama?
Hii mashida niko nayo inatosha. Sitaki uniongezee mashida zingine.
Uko sure?
Niko sure nini? Mimi nakwambia hii mashida ambayo niko nayo inatosha. Wewe unataka kuniongezea?
Sasa waenda wapi?
Washana na mimi.
Njoo nawe kush.
Washana na mimi.
Chakula nkuletee?
Mimi hata sitaki hizo mashakula zako.
Uko sure?
Nimeshiba, nimeshiba. Leo sina njaa.
Acha stress. Jamani. Haya.
Baba Kerita, hata usishtuke, ule uhuru uliokuwa ukiutafuta sasa umeupata. Maana kama ni mzigo sasa umeushukisha. Mimi hutawahi kuniona tena maishani mwako. Kwaheri.
Rogers.
Naam.
Niambie. Rogers.
Naam.
Ilianza anza kivipi hali hii?
Kwa kweli baba, mimi hata nashindwa kuelewa.
Sababu ni juzi tu usiku tulikuwa tumelala, nilishtuka na anapiga kelele, anapiga mayowe. Sasa kwenda kumwangalia nikapata yuko katika hali hii, lakini mpaka kufikia hivi sasa nikisikiza maelezo ya daktari anasema ni stroke, kitu kama hiyo.
Daktari ndo anasema ni stroke.
Ndio.
Hapo nje kidogo.
Sawa.
Hello? Nani? Subira? Eh. Hapana, hapana, hapana. Ah. Ni vitu ambavyo haviwezekani Subira. Si mimi nishakwambia. Hatuwezi lazimisha kitu kama hiyo kufanyika. Ah, nisikize. Nisikize Subira, nisikize. Hapa kila kinachoingia kina rekodi yake na kila kinachotoka kina rekodi yake. Lazima pesa, lazima pesa. Ah. Subira, sikiza bwana. Wewe usijifanye huelewi, wewe ni mtu ambaye uelewa. Si mimi nimekuelezea na unaelewa. Hii ni biashara bwana. Wewe mbona unataka kunikosanisha na mdosi wewe? Nini?
Ha? Subira.
Jack hakuna chenye weza ongea mbele yangu.
Kwangura mpaka ngozi, hata mwenye akijiangalia hivi asije. Kwani huyu ni mtu ama nini?
Hey! Makubwa madogo nafua sema hata nimchune mpaka ngozi zishe.
Kwangura kila kitu.
Da, yenyewe ni kweli.
Nini?
Hilo nalo nini? Na pale ndani kwenye duka lake ndio na bonga moja la TV, peleka nkupeleke.
Nakwambia sasa unaona.
Twalikwala hilo. Usijali, si unaniaminia.
Ako nalo pale kwa TV yake.
Nakwambia ana ma TV, ma fridge, kila kitu cha China yeye anacho. Mimi nataka hilo duka lote tuje tulijaze humo ndani.
Santa.
Hey!
Sasa fanya hivi dadangu. Basi acha nikwambie mwana we. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Upo. Fanya bidii nakwambia, eh? Jitolee kama mwanamke uliamua, eh? Sawa? Uliamua kuyavulia nguo, kwa hiyo fanya nini? Uyaoge. Kwa hiyo ndani ya nyumba nani nini ni ile friji tulipata au sio? Sasa bado nini? Mzinga zinga wa TV. Ukishamaliza TV bado nini? Microwave ingie ndani, alafu tunamalizia na nini? Pesa.
Alafu wewe kwa kupenda kunichocha.
Pesa mama, pesa tunazitaka. Pesa hazitoshi.
Hiyo hata usijali, acha nikwambie kwa taarifa yako, Jack sahii amekuwa roboti. Na mimi ndo remote yake.
Santa, hapo ndio nilikuwa nataka.
Napotune tu nda Jack huyu
Mwenyewe.
mwenyewe kaingia cha kike.
Asia.
Funga bao ndani ya box.
Anabanwa na smaku ndani kwa ndani.
Halo, nani kama Subira jamani?
Hakuna. Mwana we.
Maisha yalivyo matamu na kudanga huko. Sinyambie, atajua mimi ndo Subira, mimi ndo mtoto wa kike.
Naelewa dada.
Alafu ndo dada ndo huyu. Ongeza moto niache kuwaka. Tia na kuni ndani.
Kuni, usingoje ziishe, usingoje ziishe, weka kuni mtoto wa kike. Sasa ngoja tumeweka mtoto ndani eh?
Nichochee, mimi sina shida.
Hebu ngoja naja.
Haya bana dada.
Sawa.
Nashukuru.
Haya, lakini habari ndio hiyo eh?
Petroli pia tia.
Haya.
Maisha yalivyo mazuri haya. Matamu sana. Chane. Oh. Halo. Niambie mpenzi wangu. Oh, Jackson. Baby Jackson. Hoja nakumiss sana. Sasa ningeomba tukutane tena. Okay, ni sawa. Bye. I love you.
Oh dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi, muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa ah. Hichi kidogo nilicho nacho ndicho lichojaliwa ah. Nikosacho yote ni majaliwa, nipatacho yote ni majaliwa, nilicho